Vipi mambo? Masela vipi mambo? Masista du vipi mambo? Semen bas vipi mambo? Eh bwana, naitwa Alhaji Taikuni yale hapa au Mchizi Mox, mfalme wa machizi, na unaangalia Icon TV.
Ndugu wanahabari, habari za mchana na karibuni katika makao makuu ya chama. Kuna jambo moja mahususi ambayo leo tumewaitia na tunaomba mfikishe ujumbe huu ambao tunawaeleza kwa Watanzania kuanzia leo na kesho, kwa kadiri ambavyo vyombo vyenu vya habari vitaweza kuutoa kwa haraka kidogo. Kuanzia tarehe 16 mwezi Februari, jeshi la polisi kufuatia matembezi ya viongozi wa Chadema na wananchi kutaka kuelekea manispaa siku ya kuhitimisha kampeni, jeshi la polisi lilikamata, kwa taarifa zetu mpaka sasa, jumla ya wananchi 40 ambao walikuwepo maeneo ya Mkwajuni pale. Wengine walikuwa wameshuka kutoka kwenye mabasi, wengine walikuwa wakazi wa maeneo ya pembeni pale Mkwajuni, wengine walikuwa wanatembea na viongozi. Jeshi la polisi liliwakamata, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tarehe 21, jeshi la polisi limeendelea kuwashikilia watu wote hawa 40 katika vituo mbalimbali vya polisi. Wengine wako kituo cha Kati Central, wengine wako Msimbazi, wengine wako kituo cha Salenda, wengine wako kituo cha Oysterbay. Jumla ya wananchi 40. Kisheria na kiutaratibu, jeshi la polisi linapokamata wananchi, linapowashikilia wananchi, linapaswa litoe haki kwa wananchi hawa kupata dhamana. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, jeshi la polisi limekataa kutoa dhamana kwa siku 6 mfululizo, kuanzia hiyo tarehe 16 mpaka leo tarehe 21. Mawakili wa chama na viongozi wa chama wamefuatilia katika vituo hivyo vya polisi, lakini jeshi la polisi limegoma kutoa dhamana kwa watu wote hawa 40. Lakini si tu kugoma kutoa dhamana, sheria zinahitaji kwamba kama jeshi la polisi inamshikilia mtuhumiwa yoyote yule ndani ya saa 48, saa zisizozidi 48, jeshi la polisi linapaswa kumfikisha mahakamani kama lina tuhuma zozote dhidi yake. Wananchi hawa 40 mpaka sasa hivi hawajafikishwa mahakamani. Na kati ya wananchi hawa 40 wako wananchi wawili, Isaac Ngada na Aida Ulomi, wana majeraha ya risasi na hawajapata matibabu yanayostahili na wako ndani ya vituo vya polisi. Kati ya wananchi hawa 40 wanaowashikilia yuko vile vile mzazi ananyonyesha mtoto wa miezi 4 anaitwa Nusrat Hanje, yuko kwenye kituo cha Kati Central, naye wanaendelea kumshikilia mpaka hivi sasa, pamoja na kuwa ana mtoto wa miezi 4 na wanakataa kumpa dhamana. Kati ya hao wananchi 40 wanaowashikilia mpaka hivi sasa yuko kijana wa miaka 15 mwanafunzi anaitwa Khalid Salum Ali, na yeye wamemnyima dhamana na mshikilia kinyume kabisa cha sheria mpaka hivi sasa. Kwa sababu jeshi la polisi limekwisha kiuka sheria mpaka hivi sasa kwa kutokuwapa dhamana wala kuwafikisha mahakamani, mnalitaka jeshi la polisi kupitia kwa IGP, kupitia kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kutoa kauli leo juu ya watu hawa ambao wanawashikilia na kuwanyima dhamana na hawawafikishi mahakamani. Jeshi la polisi itoe kauli leo likiainisha kwa majina watu wote 40 ambao wanawashikilia, na kama kuna wengine vile vile wanawashikilia waweze kutaja kwa majina na waweze kueleza taratibu za kuwapa dhamana watu hawa za kipolisi, na kama hawawapi dhamana ya kipolisi, basi mapema kesho asubuhi Jeshi la polisi liwafikishe watu wote hawa 40 mahakamani ili mahakama ikawape haki ya kupata dhamana kama jeshi la polisi halitaki kuwapa dhamana. Na nitumie mwito huu vile vile kutaka kauli vile vile kutoka kwa serikali, kwa sababu mambo yote haya yamefuatia mara baada ya ujumbe wa Rais Magufuli na ujumbe vile vile wa naibu waziri wa mambo ya ndani. Rais Magufuli ni vyema akatoa kauli na waziri wa mambo ya ndani akatoa kauli iwapo uamuzi wa jeshi la polisi kuwashikilia watu wote hawa kinyume cha sheria mpaka hivi sasa, kuwashikilia kinyume cha sheria, iwapo ni agizo lililotolewa na Rais Magufuli au waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo tunahitaji kauli kutoka kwa IGP, kamanda mambo sasa, lakini vile vile tunahitaji kauli ya serikali kutoka kwa rais na kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani. Na iwapo kauli hazitatolewa, iwapo kauli hazitatolewa na serikali, iwapo jeshi la polisi halitawapa dhamana ama kuwafikisha mahakamani mapema kesho asubuhi, iwapo serikali haitatoa kauli inayostahili juu ya ukiukwaji huu wa sheria unaofanywa na jeshi la polisi, sisi kama chama, na tayari tumeshawaelekeza mawakili wa chama wameanza maandalizi, iwapo hatua hazitastahili kuwapa dhamana au kuwafikisha mahakamani kesho asubuhi, sisi kama chama kesho hiyo hiyo tunakusudia kuipeleka serikali mahakamani kwa kutumia sheria ambayo inahusiana na habeas corpus, ili mahakama iweze kuiagiza serikali iwapeleke watu wote hawa mahakamani waweze kupata haki yao ya dhamana. Lakini katika hatua ya sasa jeshi la polisi ni vyema leo likatoa kauli juu ya watuhumiwa wote hawa, ikataja kwa majina, vituo wanavyowashikilia, ni kwa nini mpaka sasa hawajawapa dhamana kabla hatujachukua hatua zinazostahili. Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambalo tungependa kuwaitia.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.